Semaji, tuambie safari kuelekea Mapinduzi kule visiwani Zanzibar ikoje?
Si sio safari ya kwenda Mapinduzi. Hii ni safari ya kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo tumelizoea sisi Azam FC. Kwa hiyo hatuogopi chochote, tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Timu yetu iko sawa, imejiandaa. Hatujabeba watoto wala hatujabeba vijana, tumebeba timu ya wanaume kutoka Chamazi. Wale walioangukia magoli 6 Mbeya City ndo hawa ambao kwenye msafara una wengine wengi. Kwa hiyo we are ready na tuko tayari kwa mapambano, tunaenda kuchukua ile kombe Zanzibar.
Kwa msimu uliopita Azam iliishia hatua ya fainali ikashindwa kuchukua ubingwa. Kwa msimu huu unatuhakikishia kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa?
Kwenye miongoni mwa vitu ambavyo watu nafikiri wamenuna mpaka leo ni kwa nini waliishia fainali kwenye hatua iliyomalizika na kushindwa kutoa hili kombe mpaka leo.
Yaani wachezaji wamenuna.
Kwa hiyo tunakwenda this time around tukiwa tunajua objective ya kwanza ni nini, objective ya pili ni nini na objective ya tatu. Tunataka objective ya kwanza ni kushinda, ya pili is to win, ya tatu is to win the cup. Ziko objective tatu, hakuna objective ya kushindwa wala kujaribu. Tunakwenda tit for tat, tunataka kujaribu kufanya kile ambacho tumekuwa tukifanya vizuri mara zote. Tunatamani kulichukua hili kombe kwa sababu ni miongoni mwa icon ambazo zinaitambulisha klabu yetu. Sisi ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa wala hatuna namna yoyote ambayo tunahofia kukutana na timu yoyote.
Tumewashuhudia baadhi ya wachezaji wa timu B, pengine tutawaona wakitumika sana huko kwenye michuano ya Mapinduzi kama kupata experience.
Definitely, kwa sababu tumebeba kikosi chetu chote, na miongoni mwa vitu ambavyo sisi tumekuwa tukivifanya vizuri mara zote ni kuwa na vijana ambao wameendelea kuwa ni alama kwenye soka la Tanzania. Wako wachezaji wengi ambao wamepita Azam FC kucheza timu zingine, lakini pia wako wachezaji wengi wakubwa ambao wamepita kwenye academy ya Azam FC. Kwa hiyo it's obvious kwamba mwalimu akiona kuna haja ya kumtumia mchezaji wa timu B ataonekana na kipaji chake, akiwezi kwenda kwenye way. Sisi sio miongoni mwa timu ambazo zinawakalia watu njiani. Sisi ukiwa una njia utaonekana, utacheza, uta show off kile ambacho unacho. Kwa hiyo wachezaji wetu wachache wa timu B ambao tuko nao, wako wachache ambao wanatoka under 17 kabisa, wako ambao wanatoka under 20, lakini watu wasije wakakaa wakarelax timu ambazo tunaenda kushindana nazo, kwa sababu 95% ya wachezaji ambao tumewabeba leo ni wachezaji wa kikosi cha kwanza cha ligi kuu.
Wapo ambao mmewaacha wa kikosi cha kwanza
Sisi tumeondoka na mziki wote na baadhi ya wachezaji watatujoin baadaye. Yeah.
Hasira hizi zinakuja kwa sababu kocha aliwahi kuzungumza kwamba kwenye ligi kule ni kama ubingwa wanaachana napo.
No, sisi tunajua kwamba hili ni kombe ambalo linatutambulisha. Yaani ukizungumza kuhusu Mapinduzi unahitaji Azam FC. Tuna mpango wa kuzungumza na kuandika email pengine watufanyie namna liitwe kombe la Mapinduzi la Azam FC kama
kwa sababu mmechukua mara nyingi.
Azam Mapinduzi.
inawezekana, kwa sababu sisi ndo yes, Azam Mapinduzi Cup. Yaani sisi ndo tuna hili kombe kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunatamani tufanye hivyo vitu.
Kuna mwakilishi mwingine kutokea Burundi, Aigle Noir, pengine tutawashuhudia mkikutana nao kama mtaanza safari hii vizuri.
Aigle Noir wana timu nzuri, lakini sisi tuna timu nzuri kuliko wao.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo na wenyewe wanajua kwamba yani kuna huku kuna timu inaitwa Azam FC. Hata hao ambao tumetoka nao huku bara na wapo ambao huko wako Zanzibar. Mimi ni muumini sana wa soka la Zanzibar. Watu wanacheza vizuri sana. Timu za Zanzibar ni pure talents. Yani watu unaona labda pengine watu wanasema labda pengine ligi yao hailipi vizuri sana. Sponsors wameanza kuingia karibuni, ni ligi ambayo imekuwa nzuri, imekuwa na ushindani, lakini kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba tunaweza kupata upinzani mkubwa kutoka kwa timu ambazo tunaenda kukutana nazo Zanzibar kuliko timu ambazo tumetoka nazo bara.
Sio hizi Simba na Yanga.
Huko kawaida bwana.
Simba na Yanga kawaida shida.
Kawaida huku. Tunaenda huko kisiwani, tutakutana nao huko.
Au kwa sababu mlifika fainali na Simba na ikawa ngumu kwao.
Tuseme inshallah, kwa sababu hawajui mpaka leo walishindaje finali.
Failasufi tutamshuhudia huko kwenu.
Nani?
Failasufi.
Ndo nani?
Hashim.
Feisal Salum.
Nilikuwepo hapa.
Zanzibar Finest.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC kabla.
Mashabiki wa Azam FC tunakuja Zanzibar, waliobaki bara waendelee kutusapoti. Wale wa Zanzibar tutaendelea na shabiki wa Dhahabu Project, tutaishi nao, tutaonana nao, tutazungumza kuhusu timu yetu, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho kinatupeleka huko, objective zetu kwenda kutoa ubingwa. Tunawategemea mashabiki wetu, na kama haitoshi viko vitu vingi vya kufanya huko. Kwa hiyo tutakutana hapo Zanzibar mpaka tukirudi mabingwa. Wanaosafiri na sisi leo kwenda Zanzibar wana bahati ya kusafiri na mabingwa watarajiwa wa Mapinduzi Cup. Tutakaorudi nao watapata bahati ya kurudi na mabingwa wa Mapinduzi.
Kwa mnawatangulia.
Sisi hao.
Afu hatujui kuhusiana na usajili kwenu.
Feisal pia.
Upo usajili wetu tarehe 13, 14, 15 nchi itasimama hii.
Sehemu gani hasa? Tarehe 13, 14?
13, 14, 15 nchi inasimama.
Baada ya FA kutoka kwenye mapumziko.
Hilo silifahamu, lakini ninachojua ni kwamba usajili wetu tarehe 13, 14, 15 taifa litasimama kwa muda.
Sehemu gani hasa mmepanga kuzirekebisha kwenye kikosi?
Sisi ni timu, sisi ni timu. Ukifika muda mtajua, ukifika muda utajua tarehe 13, 14, 15 tunapiga mshindo nchi hii.
Hashim, natuficha jambo, natuficha jambo. Zanzibar Finest huyu hapa.
Sijui.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi,
Hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.